Jana wakati nafanya video ya kuwatakia wadau wetu wote heri ya mwaka mpya, nilikuwa live na katika ile live kuna mdau wangu mmoja aliniomba nije DM. Akaniambia please ukimaliza DM na kuomba DM. So nilipoenda DM nikakuta ananielezea kwamba ana biashara yake ambayo ameianzisha lakini kwa mtaji mdogo sana, alafu unamsumbua sana. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuniomba kama naweza nikampatia mtaji, nikamuongezea pesa ambayo ataitumia kama mtaji. So niliongea naye nikamwambia nitafanya video kwa ajili ya kuwasaidia watu wengi wa aina yako kwamba umeanzisha biashara ambayo mtaji wake ni mdogo sana kiasi ambacho pesa ambayo unapata kutoka kwenye hiyo biashara nayo inakuwa ni ndogo sana. Na kwa sababu inakuwa ni ndogo sana, ile biashara ina struggle kiasi ambacho either inaweza ikafa, yani haikui. Biashara inabaki hapo miaka nenda miaka rudi, au inaweza ikafa kabisa. Kwa hiyo mimi nikamwambia kazi yangu mimi ninayoifanya, unavyoniona Joyce Kiria kila siku nakuja kwenye mtandao na video zangu, ina maana husikilizi? Kwa sababu katika maongezi yake, dadangu nakufuatilia siku nyingi sana. Sasa wewe unanifuatilia siku nyingi alafu unajifunza kitu gani? Kwa sababu ajenda yangu kubwa, na alikuwa ni mwanamke, ajenda yangu kubwa ni kuwasaidia wanawake watoke kwenye umaskini, na sehemu ya kuanzia nimeianzisha, Wadada Center ni sehemu ya kuanzia pale ambapo utaiangalia kwa jicho positive, kwa mtazamo chanya, ukaona kwamba naweza nikatumia hizi nguvu zangu nikafanya kazi kwa muda fulani, kazi kwa malengo, nikapata mtaji unaonitosha kwenda kuanzisha biashara ambayo itakuwa ina mzunguko mzuri. Ya maana yake ni kwamba unaweza ukakimbilia ukawahi kuanzisha biashara labda ya msingi wa 50,000 au laki, 200,000, lakini hiyo biashara kama ina struggle, yani kama haikuingizii kipato ambacho wewe kinakutosheleza kwa maisha yako basic. Na hapa nataka nisisitize maisha basic manake ni vile vitu vya msingi unahitaji kula, kulipa kodi ya nyumba, yani vile vitu vya msingi. Kwa sababu mimi wakati nafanya biashara ya kuuza sambusa by then, kwa sababu nilikuwa nimepanga chumba kimoja, sikuwa na majukumu ya watoto, sikuwa na watu ambao wananitegemea kiivo. Kwa hiyo ile biashara ilikuwa ina uwezo na mtaji wake ulikuwa 10,000 tu, na kila siku nanunua vifaa vya 10,000 kwa ajili ya kutengeneza sambusa, 10,000 mpaka 15 mpaka 20. Lakini nilikuwa naweza kupata hela ya kuweza kulipa kodi, nilikuwa naweza kuendesha maisha yangu tu vizuri kwenye ile level. So hiyo ndio maana yangu kwamba utakapoanzisha biashara ambayo hata maisha yako tu, yani huwezi kulipa kodi, huwezi kula, huwezi kufanya vitu vyako na unasema uko kwenye biashara. Hapana, hiyo sio biashara. Biashara ni ile ambayo ina uwezo wa kuanza kuhudumia mahitaji yako ya msingi. Kwa hiyo mimi nikamwambia kazi ninayoifanya hapa, kikubwa ninachoweza kukusaidia ni haya mawazo kwamba badala funga hiyo biashara, nenda katafute mtaji. Na sikwambii uende sehemu usipoijua. Wewe ni mtoto wa kike, kazi za ndani umekuzwa ukizijua, njoo fanya kazi hapa. Tuna kazi ambazo ukifanya ndani ya mwaka, miaka miwili, unapata mtaji wako, unarudi kwenye biashara ambayo sasa tayari ina msingi, kuliko kukaa unaombaomba alafu nani atakusaidia? Nani atakupa hiyo hela? Yaani unaanza tu unataka uombe upewe hela. Mimi mwenyewe nilifanya kazi nikapata mtaji. Kwa nini wewe unataka kuruka hiyo point, yani hiyo stage? Why? Hata kama ndio nina hela, lakini why wewe unataka kuruka stage ambayo mimi nimeipitia ya kutumia nguvu zangu? Kwa sababu kila binadamu amezaliwa na mtaji wake ambao Mungu amempa wa nguvu, akili, na uzima na uhai. Hakuna binadamu anaweza kukupa hivyo vitu. Mungu ameshakupa mtaji mkubwa sana kuliko binadamu yoyote, kuliko hicho unachokiomba. Unaomba mtu akusaidie labda 50,000 au laki au 200,000. Why? Wakati Mungu amekupa mtaji tayari ambao ukiutumia unaweza kupata kikubwa zaidi ya hicho unachokiomba. Nikamwambia mnajitakia maisha ya stress bila shida, kwa sababu unatafuta mafanikio ya haraka, yani ya haraka ambayo hayapo kwenye kanuni za ufalme wa Mungu. Tumeambiwa kwamba ufalme wa Mungu unafanana na mbegu ndogo ya kama ya haradali ambayo ukiipanda inakuwa mti mkubwa. Maana yake nguvu ulizonazo zitumie kufanya kazi ili uweze kufanikiwa, upate mtaji. Kama uko kwenye hatua, na hawa naongea mara nyingi watu naoongea nao kwa habari ya huu mradi wa Wadada Center ni watu ambao wako kwenye hatua ya kutafuta mtaji, wanatafuta pesa, lakini wanatafuta pesa kwa njia ambazo sio halali. Wengine watatumia miili yao kujiuza, wengine wanataka kuiba, wengine ndio hivyo wanataka kuomba tu apewe hela tu bure bure, yani upewe tu hela from nowhere tu. Why? Wakati una nguvu ambazo unaweza kutumia ukaenda kufanya kazi.
So mimi nikamwambia nitafanya video ambayo nitawaamsha wale ambao wana fikra kama za kwako, kwamba una nguvu zako, una akili zako, una uhai, una pumzi, na kuna fursa ziko pale zinakusubiria uende ukazifanye ili uweze kujenerate mtaji, ili uweze kukusanya mtaji wako. Kwa nini unataka kuruka hiyo hatua? Yaani sawa sawa na kusema kwamba mimi sitaki kuzaliwa kuwa mtoto mchanga, mimi nataka tu nizaliwe natembea. Hakuna, lazima uwe mbegu kwenye tumbo la mama, lazima uanze uzaliwe ukiwa hujielewi, ujitambue katoka changa, yani uko kama kipanya, ukuzwe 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 mpaka utokee mtu. Sasa unaanza unakaa, unaanza unatambaa, unaanza unasimama, unaanguka, unaenda. Ndivyo hata biashara zilivyo, kazi ipo. So please guys, mimi niko hapa, hii ndio kazi yangu, hichi ndio kibarua ambacho Mungu amenipa, niwaelimishe, niwazibue akili na fikra, muweze kuona sawa sawa. Kama ulikuwa umeaminishwa vitu tofauti, basi urudi kwenye msingi wa neno la Mungu na uyaone maisha kama ambavyo Mungu ametupangia kanuni zake. Tukizifata tunafanikiwa. Utakapotaka kuruka steji, unataka kwenda kwenye kanuni ya shetani, na hiyo nakwambia shetani kazi yake ni kuua, kuiba, kuharibu, haufiki mbali. Watu wote ambao wanaenda kwenye maisha ya shortcut, wewe angalia tu, hakuna future, hakuna. Utapata hela za muda mfupi, utapata magonjwa, utapata matatizo, utapata mambo kibao. Lakini kama ukienda kwenye njia ya haki, kwenye haki kuna uzima, kuna maisha, kuna amani, kuna kila kitu, kuna furaha. So chagua njia ambayo Mungu ametuwekea ili uwe na amani, uwe na furaha. Lakini utakapochagua hii njia nyingine, ndio hivyo utagombana na watu. Kwa nini yani unaniangalia tu hapa, unaona tu ana hela za kugawa tu, huyu ana hela tu anatakiwa anipe. Why? Yani hao na hela ndio zina mipango yangu, zina mipango, zina malengo, zina hata kama nikusaidia nasaidia kwa mipango na mipangilio, lakini sio ukae tu kwenye mtandao uangalie huyu atakuwa na hela, ngoja tu nimuombe. Oh please, huko ni kutafuta shortcut, na hiyo shortcut haitakupeleka kokote. So nafikiri kwenye hii video kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Tuendelee, kazi iendelee, mwaka umeanza, tuchape kazi, fanya kazi, nguvu unazo, akili unazo, mtaji unao. Hakuna kitu kama hakuna mtaji. Yaani usio unaanza mtaji ni hela. Hela ni kitu kidogo sana ambacho wewe una uwezo wa kukitafuta. Kwa nini huna hela? Kwa sababu umeacha kutumia ule mtaji wa thamani ambao Mungu amekupa. Ndio maana wewe utaona siku zote una shida za hela. Lakini mtu yoyote aliyetumia nguvu zake, anayetumia mfumo wa Mungu ambao umeuweka, hawezi kuwa na shida za hela. Maisha yake yanaenda. Sina hela za kukupa, lakini mimi hela za kuishi maisha yangu ninazo. Kwa hiyo na wewe tumia nguvu zako ambazo Mungu amekupa, tengeneza hela zako ili uweze kuishi maisha yako. Mambo ndio hivyo. Jamani, Happy New Year. Hii ndio video yangu sasa ya kazi kazi, maana video yangu ya jana live nilikuwa nawawishi Happy New Year, right? Sasa tumeanza kwenye video za kazi na hii ndio nimekufungulia nayo. Kazi iendelee, video zinazokuja nyingine nyingi tu zitakusuuza, zitakufurahisha, lakini kikubwa zinalenga kukuelimisha na kukusaidia, kukuonyesha mfumo ambao Mungu wetu ametuwekea, ambao siku zote ni mfumo unaofanya kazi, ni mfumo mzuri sana, ni mfumo utakaokupa furaha, mfumo utakaokupa amani, mfumo ambao yani utafurahia kuishi hapa duniani. Huo ndio mfumo unaouzungumzia mimi na ambao sisi kama wanawake bado tuko nyuma sana. Bado wanawake wengi tunatumia mfumo wa ibilisi, mfumo wa shetani kwamba nipate bwana niende, nitumie mwili wangu hapana, au tu mtu anipe, eh? Mtu tu anipe, ndugu zangu hawanisaidii, ndugu zangu wanipe, wanipe. Why? Kwa nini ndugu zako wakupe wakati Mungu ameshakupa mtaji? So guys, I hope kuna kitu umepata kwenye hii video. Kazi iendelee, na wapenda sana. Karibuni sana Wadada Center.